Tell one thing, wewe ulinizingua ukanipiga, lakini mimi hata sikujali, nikakusamehe, nikaenda mahakama, nikaachana nayo, nikakusamehe. Lakini nikwambie kitu kimoja, Dudu Baya, wewe unazingua kwa sababu kitu cha kwanza unachofanya unaongelea wasanii vibaya, na wasanii hawa ni makoleji wako ambao umekaa nao miaka yote. Hakuna vile utaongelea Q Chief vibaya, uongelee TID vibaya, uongelee Dadi vibaya, Juma Nature vibaya, uongelee huyu vibaya, Chidi Benz vibaya. Wewe una akili nzuri kweli? Na kitu ninachotaka kuambia we ndugu, nilikusamee usiende jela. Hebu jaribu saizi na vile umezeeka na siku hizi hata bado unakaa huko nini ni Mbezi au wapi sio unaonio sio nini unaongea watu. Yaani unaongeaga watu vibaya tu. Mimi ndo nimekuchukua nikakupeleka Kongo, nikakuchukua nikakupeleka kwa Papa King, na bado unaleta dharau, unaongea tu unaongea. Kwani umechizi? Wewe ni mtu mzuri kweli, unaweza tukana mtoto wako, mtoto wa kumzaa damu yako? Na usisahau ukisema eti hujaipigwa, nimwite Kalapina. Kalapina umjui? E, kikosi cha Mzinga unajifanya uwajui? After ulinipiga kule, si walikuja kakunda we, si walikunda mpaka akakuvua suruali? Ama acha ujinga, usipende kuongea vitu ambavyo hakuna. Wewe kama kweli ni mwanaume, mwanaume unaenda kupiga mwanamke, wewe kwenda kumpiga Gigy Money nini makofi kisa amekutania na wewe umemtania. Kweli hiyo ni heshima mbaya sana bro. Sisi ni wakongwe, lakini una heshima na hiyo uzee wako mahali nakupeleka. Cha kwanza nakuomba kitu kimoja, heshimu mtoto wako. Mtoto wako ndiyo damu yako. Hata awe anavuta bangi, avute unga, afanye nini, awe mwizi, ni mtoto wako.